Mheshimiwa Gambo hapa wakati ni mkuu wa mkoa hapa, ni yeye aliyetenga hekari 50 kwa ajili ya mradi huu wa kujenga uwanja wa kisasa, na ni yeye aliyekuja kudai kwamba uwanja ule unatakiwa kujengwa, uwanja ule unatakiwa kutumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Kama ni mbunge mmempata, yaani kama hamumuungi mkono mbunge huyu, sijui mnataka nini tena wana Arusha. Mitano tena kwa Gambo, mitano tena kwa Gambo. Ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa na dhahabu ndani kwako na huijui. Wanasema kijani kinaonekana sana kikiwa kwa jirani yako. Mimi ningekuwa mwananchi binafsi, ningetaka kuwa na mbunge kama Gambo, ambaye mapenzi yake, jinsi anavyotaka kufanya mapambano kwa ajili ya wana Arusha, anavyowapigania na kuwapenda kwa vitendo vinaonekana dhahiri shahiri. Mheshimiwa Gambo kwenye mambo mbalimbali ameshakuwa mkali kwenye bunge, na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Ni wiki iliyopita tu alitoa mapanga kweli kweli kuhakikisha mradi wa stendi mpya ambao unatakiwa kujengwa hapa kwa kutumia mradi wa TACTIC, kwa nini unachelewa kuanza? Na kusema kweli alipata majibu mazuri, na mimi niwaahidi niliyasikia majibu aliyojibiwa, japokuwa sio wizara yangu, lakini nafahamu mradi ule hautafika mwezi Juni, mradi ule utakuwa umeanza hapa. Gambo oye! Gambo oye! Amesaidia kuisimamia halmashauri, amesaidia kuhakikisha miradi inafululiza Arusha. Juzi tu hapa alikuwa anasema, bwana, unajua tumenunua greda moja na malori mawili kwa ajili ya kuchonga na kutengeneza, kukarabati barabara zetu ili zipitike kipindi chote. Sasa mbunge huyu, sina mimi ningekuwa mwananchi wa Arusha basi awe mbunge wangu jamani. Gambo anastahili mapenzi yenu, Gambo anastahili kulindwa, Gambo anastahili kuombewa, Gambo anastahili kupambaniwa kama anavyowapambania nyinyi. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo nilikuwa nasema hayo kwa sababu sina mpango wa kusema sana, na mpango wa kuwakumbusha tu, kwa sababu nafahamu mnafahamu kwamba mbunge mnaye na rais, mbunge mnaye na rais. Sisi serikalini Arusha ni miongoni mwa majiji ambayo tunayatazama sana, tunayatazama kama mifano. Sisi wabunge wenzake na hata sisi ambao ni mawaziri. Wakati mwingine unatamani kwamba bana, miradi ile ufululiza kuja Arusha, kwa nini isingekuja na jimboni kwangu? Lakini unaweza kuona historia ya Arusha, mifumo mingi ya kiuchumi ya Arusha na mambo mengi mengine yanayozunguka yamewafanya muwe na bahati sana. Nyinyi mna bahati kuwaona Arusha, lakini mna bahati kuwa na mbunge wa aina yake kama ambavyo mna bahati kuwa na rais kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Arusha oye! Kwa hivyo mheshimiwa mbunge ametoa mapendekezo kadhaa. Maana haya sio maombi kwangu, ndugu yangu, ukisema jambo ni pendekezo na huwa naangalia namna ya kulifanyia kazi litekelezeke. Lakini moja alilolisema, kwa sababu tuko kwenye shughuli za michezo, ni kuhusiana na kufanya uwanja huu uwe miongoni mwa viwanja vitano vya mazoezi vitakavyotumika wakati wa AFCON mwaka 2027. Nao wataalamu wa wizarani hapa ambao huwa naandamana nao, bana mko? Sasa natoa agizo ya kwamba mimi nitakapoondoka, nyinyi kesho msiondoke, mfanye survey ya viwanja hivi kuona namna ambavyo tunaweza kuvifanya kuwa viwanja vya mazoezi wakati wa AFCON 2027. Kwa hiyo Mheshimiwa Gambo, mbele ya wananchi wako hawa nikuhakikishie hilo limekwisha, na naifahamu eneo hili lina hekta takriban 70. Kwa hiyo mahali pa kujenga uwanja, hata kama watasema hapa ni karibu na barabara, tutapapata tu. Hilo limekwisha, na hapa patakuwa miongoni mwa viwanja vya mazoezi kwa ajili ya AFCON mwaka 2027.